Bro, bro, bro.
Leo ni kumoto manze.
Nidunga.
Karibia nikuue na hii chupa.
Ah ah, wewe Sally.
Unataka kunidunga?
Ah bro, msidungane na
Eh, nikaribia.
Unataka
machupa, msidungane na machupa.
Acha.
kunidunga?
Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, mkiweza kuangalia hapa hivi niko na Ramsey na niko na Sally. The scene that amge expect kwanza ifanyike. Na some of you najua mko na maswali mengi. So this scene mimi nisemanga nitakuwa neutral. Sally akiniita kina kitu nataka kuniambia, I'll be here kusikiza. Na Ramsey ama mtu yote akiniita, as long as nilifanya this law test, nitakuwa hapa nikisikiza. So Sally aliweza kuniita na nikakuja hapa kusikiza, akaniambia kwamba anataka kuita mtu fulani afika hapa so that aseme cha alikuwa anasema. So nikapata amemuita Ramsey hapa. So Ramsey ameweza kufika. So I want to know what's happening. Tumekuwa tukijiuliza maswali mengi na mimi nilikuwa nikijiuliza maswali mengi, so I want to know what's happening. Na I think kama Sally umeita Ramsey akuja hapa, meaning there is no commotion hapa. Si ndio?
Mm.
Hakuna kitu yote. Mimi sitaki hapa vita ama kitu yoyote, sawa? Yeah, so guys, remember to stay tuned hadi mwisho. Wacha tusikie cha wanasema. Kuna issues zimeendelea and the way to solve these issues ni about kukaa hapa tusikizane, tusikie, tukue pamoja. Mimi sio na manini kupigana pigana, mimi sitaki. Sawa Ramsey? Yeah, so guys, stay tuned hadi mwisho. Remember to subscribe, like this video, give out your comments tujue uko vipi. So Sally, fans wamekuwa wakiniambia kwamba usiwahi leta Sally kwa in your videos. But mimi navumilia nikuleta because without you tukisema sikuleta kwa videos hakuna vile tuta solve this issue. The issue yenye iko hapa ni about wewe, uko na brother nani hapa Ramsey na Shedi. So I have to bring you. Kuna wale wanasema kwamba nisiwaleta pamoja but I have to bring you. So Sally, unaendelea vipi?
Niko fresh.
Uko fresh?
Mm.
Ramsey, uko vipi? Uko poa. So Sally, ulikuwa umeniita hapa hivi. So I want to know, je, ulikuwa umeniita hapa na ukasema kwamba Ramsey amekuja hapa tujue na yeye anasema vipi. So wewe ulikuwa unasema vipi?
Okay, nilikuwa nataka aniambie hizo stori zenye niliona anasema huko kuhusu pesa, mara ni mimi. Kitu in a real sense, Levyne, hata wewe huwezi fanya. Utachukuaje pesa uweke kwa akaunti ya mtu ndio wako sana? Mi hiyo pesa ningeweka kwa akaunti yangu na hakuna kitu angenifanyia. Unaona? Si hakuna venye ningeweka eti pesa nitoe kwa akaunti ya Shedi niweke kwa akaunti ya Ramsey ndio wako sana. How no? Hiyo ni ufala. Hiyo ni kitu haiwezi happen.
So wewe umekuja hapo ukisema kwamba umekana madai hayo. Sally, there is a video ulitengeneza ukisema kwamba hizo pesa nitazichukua, hiyo mahali gari saa hii ulichukua na uko nayo, si ndio?
Yeah.
Saa pesa mbona simesema because the same same day kitu ilifanyika nilikuja.
Na si ningeweka kwa simu yangu, ningeweka kwa akaunti yangu. Eh, ningeweka kwa akaunti yangu, singeweka kwa akaunti ya Ramsey. Why? Hiyo pesa ni mingi sahii singekuwa Kenya. Ah, Tanzania ni karibu sana.
Ramsey pia alisema kwamba angekuwa Kenya.
Eh, walai. Hata wewe ukipata hiyo pesa huwezi kwa Kenya. Unadu?
Bro, mambo vipi?
Poa.
Wewe unasema vipi? Wewe umeitwa hapa hivi na ukaitikia wito na ulikuwa umeniambia kwamba hutaki kuja, ukaniulizia nikakwambia kuja kama tuna solve na hakuna issue za kupigana, wewe come to try kusolve. Juu ulikuwa pia umekataa hutaki kukuja, but nikakwambia wewe come to tujaribu kusolve, si ndio? So niambie.
Sasa mimi mwenye ameniita aseme kitu alikuwa anataka.
Nataka uniambie hizo maneno zenye ulikuwa unasema huko eti Sally amefanya, Sally amefanya. Nataka uniambie sasa.
Siweke kitu sawa sawa, unataka kusikiza neno gani? Ndio maana niliongea vitu mingi.
Wewe kwanza okay, mlienda mkatafuta brother yangu mkakuja kunihukumu eti oh, Sally ulisemanga una brother.
Ule ni brother yako?
Mlienda mkatafuta.
Ule ni brother yako?
Niliwapata na yeye.
Huyo ni brother yako?
Hata akuwe si brother yangu.
Eh? Si ni bwanako?
Mwenyewe mlikuja aje? Eh, ni bwana yangu.
Alafu sasa mbona huko unasema ukweli?
Ni mnani? Nyewe mlienda mkatafuta mtu mkaniletea kama brother yangu.
Sisi ndio tulimpigia simu.
Nani alipiga?
Eh?
In fact nani alipiga simu?
Sisi ndio tulimpigia simu ama ndiye alitupigia?
Nani alipiga?
So Sally, wacha nikwambie the thing. Wacha nikwambie tukuja hapa, let's be truth and bold. Huyo msee ulisema ametoka ushago, ukamintroduce brother yako.
Nani alisema?
Sasa unamruka.
Turudi hapo, nani alisema? Mlimleta kama bro, si ndio? Nyi wenyewe
Nani alimleta?
Nani alipiga simu?
mimi niliwapata na yeye.
Nani alipiga simu?
I don't know.
Nani alipiga simu?
I found you with the guy, okay?
Ongea Kiswahili bwana.
Najua hata usikii.
Sisikii.
Sweta ya brother yako hujatoa na mimi ndio nilinunua na itaenda nayo.
Sitoi. Naona hata wewe umekuwa mtoto saa hii.
So iko hivi Sally, wacha nikwambie one thing.
Can see.
Sally, huyo msee alikuja mimi ndo alinitafuta, si ndio? Akaniambia kwamba Mimi ni bro wake Sally, si ndio? Akakuja, yeah, ulikuja ukatupata tumekaa na yeye tunaongea, si ndio? Wewe ulikuja baadaye, si ndio? Si ndio? But si ulikubali kwamba ni bro wako pia?
So ulikuwa unataka nimruke?
Ah, yeye alinitafuta, sasa kama wewe ulikuwa unajua kwamba si bro wako, si ungemkataa?
Ulikuwa unataka nimruke? Singemruka kitu ya kwanza. Nyinyi mliniletea bro na mimi niliwaambia hakuna mtu yote wa kwetu naweza produce akuje kufanya ufala.
Sasa umekaa hapo, ulikuwa umekaa hapo na mtu, ulikuwa umekaa hapo na mtu anakudinya kila usiku ukisema ni bro yako, si ndio?
Yeah. And there is any problem with that?
Ndio mmeplan na yeye, ona, ndio sasa mmeplan na yeye mkaibia bro, si ndio?
Uliambia brother yako.
Kwanza gari ya bro iko wapi?
Wewe hata title deed tuko nazo. Unaweza nifanyia ni? Mbili.
Eh, unaweza kufanya, si ndio?
Very soon mnaenda kukua homeless. Sasa hata niko na lawyer pia.
So wanaenda kuwa homeless inamaanisha vipi? Sally, wacha nikwambie Sally, hatujakuja hapa vitisho.
Sinachukua shamba.
You are here to talk.
Si vitisho, si vitisho.
So umeita Ramsey, si umesema Ramsey akuja hapa?
Okay, amekuja, nimekuja niambie ni nini hizo zenye alikuwa anaongea kwa social media.
Si ndio?
Wewe ulisikia nini?
Chenye nilisikia nataka uniambie. Chenye ulikuwa unaongea ndio nataka sasa.
Hukusikia, si ndio? Kama hukusikia mbona umeniita?
Ndio nataka unielezee vizuri alafu unieleweshe.
Wewe kwanza unajua nadhani nikikuona unajua na feel aje. Unajua na vitu nikutafune tu nikutupe huko wewe.
Ah ah, iko hivi bro, mimi sitaki vita. Sawa?
Hata huwezi nimeza, si ndio?
We are here to talk. Sawa?
Labda tu nitafune unibakishe kwa mdomo lakini kunimeza huwezi.
Sally, wacha nikwambie. Sally, Sally, Sally. Bro, simama hapa tuongee. Simama hapa. Sawa? So the thing is tumeitana hapa hivi we talk. Sawa? Sally, kama umeita hapa we have a peaceful talk. Si kwanza kurushana uniwezi.
Yeah, exactly. Okay.
Sasa ukianza kusema uniwezi ni kumaanisha vipi? Mnataka upigane?
Na nimeambia nani simwezi?
Eh?
Nimeambia nani si aniwezi?
Mbona unapenda kuongea vile alafu unaruka?
Ni nini nimesema? Nimesema very soon you are going to be homeless.
Ona, usinishautie. Wewe ni mwanamke, usinishautie.
Utanifanya? Utadu? Utadu nini?
Sema kitu umeniitia hapa.
Aya, niambie, ulikuwa unasema sijui huyo si brother yake, sijui mlionana wapi, sijui pesa ya brother yako, sijui nini.
Si brother yako, si brother yako na hata sasa mwenye ndiye amekuweka sasa hivi. Kama si hata sasa ungekuwa unakula shida za Nairobi.
Hey.
Ona amekurudisha mshosho.
Hey.
Hmm?
Juzi tu ulikuwa unaona matako unatingika huku.
Matako gani?
Jana hivyo venye tulikuwa naye.
Matako gani? Matako gani?
Mlikuwa na yeye?
Si hivyo tulikuwa uko na huyo brother yako, huyo brother yangu mwenye mlileta.
Mlikuwa na yeye wapi?
Si alikuwa ananiuliza eti aone venye
So there is a statement nataka kusikia. Mlikuwa hapo na yeye, mlikuwa na yeye wapi?
muuliza.
Mlikuwa na yeye anasema
Mimi nilikuwa na wewe wapi?
Sijui.
eh?
Huyu mwanamke ni mwenda azimu. Nilikuwa na wewe wapi?
Na usiniite mwendawazimu, sawa?
Si bwana wako alisema wewe ulikuwa mwenda azimu na usinipoint mimi.
Nitakupoint na nitakupiga.
Tulikuwa na wewe wapi?
Nitakupoint na nitakupiga.
Utanipiga?
Mlikuwa wapi? Ah, sitaki mpigane.
Hapa hakuna hata nini.
Ah, mimi nataka kujua ukweli. Nataka kujua ukweli.
Nilikuwa na wewe wapi?
Nimesema hiyo time ya shoot hapo, hiyo time ingine tulikuwa sijui wapi.
But tumesema jana tukiwa na wewe.
Ah, sijasema jana.
Sally, wacha kuruka vitu.
Si uweke hiyo kitu yenye unasema hapa na wewe. Wewe unajaribu kucreate maneno zako pia.
Sally, Sally, I'm not creating my words. Juu kila kitu naongea unaruka. Sawa? Me, I'm not creating anything.
Mimi nashangaa tulikuwa na wewe wapi?
We, pesa ya brother yako unarudisha ama urudishi ama unaendelea kusema ni mimi niko na pesa ya brother yako?
Mimi ndio sikiza, mimi sisema wewe ndio uko na pesa bro. Pesa kitu yenye ilikuwa hapa, wewe ndio ulikuwa umetransfer pesa kwa akaunti yangu.
Si ulisema mimi ndio nili. Kwa nini Ramsey?
Na pesa ya bro kama niko nayo saizi iko safe.
Ramsey, kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini ni transfer?
Jua ni mchawi tu wa kawaida.
I have an account so I can transfer them to me.
Mchawi unaroga usiku na mchana.
Na hakuna kitu mngenifanyia.
Yenye imeweka ndani matawi ya kunde, si ndio?
Hiyo account haijaeka matawi ya kunde.
Wewe uko na ongea Kiswahili kizuri, si itaichaeka.
Mi silishwi. Sawa? Silishwi.
Ichaeka ndio ni?
Sijaeka matawi.
By the way, hata kama nimeparara umeparara.
Hey. Unaweza ni zoom? Uone venye napendeza.
Hadi pimbo zinaingia ndani ya mapua.
Sasa wewe unaongelea pimples, hebu jione venye umekauka.
Mimi sijakataa, mimi nimekauka sijakataa, lakini
Juu ya kulishwa, mimi nilikuwa nakuweka maisha mazuri bana.
So cheki, cheki iko hivi. Hatujakuja hapa kutusiana.
nakwambia kitu usi
Nilikuwa
Cheki bro,
unaniambia.
nimekuweka vizuri.
bro, bro, wacha vita tafadhali.
Sema tu kweli.
Mimi hata sitaki vita. Hiyo kitu yenye anasema wewe ukaniweka mimi.
Aha. Sasa yuko homeless na unaniuliza eti nini?
So iko hivi, sitaki vita. Bro, simama hapo hivi, sitaki vita. Sawa? Sitaki like mnaanza kupigana hapa. Sawa? Mimi sitaki tupigane. Sawa? So unasema ulimweka.
Huyu nimeweka hata unaona venye anakaa juu obvious after msaada yangu imeisha.
Eh?
Unaona amwangalia tu. Nguo za juzi mpaka saa hii. Hata kuoga. Muone tu.
Nashindanga na ama nalanga na wewe unaniambia hata
Kwenda usini.
Bro, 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 bro. Bro, check bro, bro, wacha, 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 wacha mnapiga bro, tafadhali. Sijakuita vita tafadhali bro. Sawa? Bro, sitaki vita. Sawa? Sitaki vita. Sawa?
Wacha nikwambie bro, hatujakuja hapa tupigane. Sawa? Sally, mbona mnakuja tena vita?
Hakuna vita.
Eh?
Sasa mtu nimemlea, nimemlea, nimemlisha boro imekuwa kubwa, ameshindwa kudinya bibi yake.
Angalia hadi umetoa hadi viatu. Eh? Ah ah, wacha niwaambie. Wacha niwaambie. Cheki tafadhali. Stop using those words. Bro, simama hapa tafadhali. Nakuomba bro. Sawa? Sijakuita hapa hivi tukuje tupigane. Sawa? Si umesema nyinyi peke yenu mkaagree kwamba mnakuja hapa mkae peaceful. Sawa? Mimi sisemi mpigane.
Mimi ndio naweka makucha.
Eh? Iko hivi bro, kaa hapa tafadhali. Wacha niwaambie, let's talk as big people. So Sally, iko hivi. Umesema kwamba Ramsey ndiye aliiba pesa za bro wako. Si ndio? Hiyo ndio kitu ulikuwa unaniambia. Bro, yaani bwana wako, mwenye alikuwa bwana wako, sasa sitasema ni bwana wako.
Sio brother yangu.
Sawa? Simama hapa bro nikwambie. We have to solve this issue. Si ni watu wakubwa.
Hata kesho namletea divorce letter.
Si ni watu wakubwa bro. Sawa? Bro, kama hapa. Wa, sasa mkiumizana hivi jamani. Ha? Msiumizane jamani. We have to talk this. Shika hivi bro. Sawa, kaa hapa, kaa hapa bro. Simama hapa. Sally, hatujakuja hapa tupigane.
Hatupigani, hatupigani, asiniongeleshe vibaya.
Sawa? Ah ah, Sally, wacha nikwambie, wewe umekuwa wa kwanza kumpiga. Mbona unampiga?
Lakini yeye mbona ananiongelesha shit?
Amekuongelesha wapi vibaya Sally? Because pia umemuongelesha vibaya.
Na si ni ukweli, Levyne, tunaongea reality hapa. Mimi nimemlea.
Reality, wacha nikwambie, hiyo kitu naimbanga kila siku.
Na si ni ukweli?
Hmm?
Sasa ako homeless juu sina brother yake.
Bro.
Ningekuwa na brother yako sasa labda ungekuwa kwa nyumba vizuri unaishi unakula na bibi yako.
Hmm? Angalia, angalia, angalia. Mnapigana, simu umepasua. Eh? Toa hapa, toa hapa. Ramsey, unaona Ramsey chukua simu yako. Sitaki mpasuliane masimu hapa. Sawa? The thing is, nataka bro, nataka tufanye solution. Kuna kitu nataka nifanye hapa. Na niwaita hapa, atukufanya. Kuja na simu yako kwanza before yake huko. Kuja nayo. So, nataka kufanya one thing. Nataka kuangalia simu yako. Na wewe pia bro, si kuambia kitu chochote. Nataka kupitia simu yako. Are you ready for that?
Simu yangu mimi nakupea tu.
Eh?
Simu yangu nakupea tu.
Leta simu yako. So guys, the thing is mlikuwa mliniambia nikuje na anti-delete. So I have to look to these phones. Nijue like iko vipi, iko vipi. Bro, usifinye finye. Sawa? Niangalie these phones, niangalie na hii, nione like uko vipi. Ni make sure kwamba nimesanitize. Na sanitize kwa mara ya pili. Sawa?
Sasa nataka kusanitize like aje?
Ah ah, nataka kuangalia nione are there conversations zako na Sally. Sisemi tunakushuku ama unaongea na Sally ama kitu kingine, hapana. The thing is I want to be sure.
Sawa.
Sawa? Niwekee WhatsApp yako. Niwekee WhatsApp. Sawa. Tunaangalia kwanza Sally hapa, Sally. Umemsave hivi, umemsave vipi? Niandike umemsave Sally. Nataka confirm.
Sina namba yake.
Ona namba ya Sally. Niandike namba yake. Hakuna. Huja chat na yeye WhatsApp tena.
Nilidelete namba yake, sina namba ya Sally.
Uli delete.
Yeah.
Lakini naona leo umempigia. Ulimpigia time ukikuja hapa. Juu naona ni amekupigia.
Ndiye ndiye amenipigia.
Sawa, acha niangalie na nini? Acha niangalie WhatsApp yako. Naona ni Broshadi. Naona umesave hapa babe. Babe huyu ni nani tena? Unaweza angalia. Hebu niangalie. Hii ni DP ya nani Michelle? Michelle hujai mtoa?
Sijai mchange.
Eh?
Sijai mchange. Si ni bibi yangu?
Hujai mchange?
Eh.
Eh bro. Eh?
Aya.
Hmm? Eh?
Sasa unacheka?
Bado uko na bibi.
Acheki. Sitaki nini? Sitaki madharau. Si kama yeye anamkubalika bibi yake ni sawa. Sawa? Sister inakucheka. So, bro, acha niangalie hapa hivi.
Nani anaweza kubali kurudi Misri?
Niko sawa. Naweza angalia nini statement yako ya nini?
M-Pesa.
Bank statement. Siko na mobile account juu pesa zilitumwa kwako. Niweke. Star 667. Najua vile inaangaliwa. Ama naweza finya mimi peke yangu.
Eh.
Star 667. Nataka kuangalia for the 3 months, sawa? Star 667. Weka pin yako. So guys, acha niangalia kila kitu. Nataka ku make sure kwamba kila kitu kiko sawa. Niweka. Angalia enda hizo options hadi ufike kwa statement. Fika kwa statement unipatie. Sasa simu yako iko wapi? Nataka kuiangalia pia.
Usifinye, usifinye. I want to look. Juu mimi nimesema nataka kukaa true and bold. Na wewe ukaniambia uta make sure umecooperate na mimi hadi mwisho, si ndio?
Mhm.
Yeah, so let's make sure kwamba hii kitu iko clear. Angalia kwa statement. Tunaangalia. For the past 3 months. Kutoka hapa juu naona utumenga hii mwezi ulitumia 3K.
Sasa una shout.
Naangalia tu sawa sawa. Acha niangalie basi za mwisho. Hii ya mwisho, huu mwezi ambao tuko ndo transaction ya 4 million ilifanyika. Na hapo nyuma huko na okay, sawa. Pole kwa kushout bro. Sawa, lakini lazima ningeangalia. Sawa.
Iko sawa, iko sawa.
So Sally, niwekee password.
Sawa.
Sally, niwekee fingerprint ya WhatsApp yako. Sitaangalia vitu mingi. Mimi nataka kuangalia Ramsey kama una chatting na Ramsey. Sawa?
Mhm.
Sawa, your love life sasa sitaki kuangalia. Sawa? Ramsey ndio huyo hapa hivi. Naona umetext Ramsey mara 5 na haja reply. Hi hi, umemtext leo asubuhi. Ramsey, ulikuwa unamtext mbona?
Akuja. Akuja kuniambia hizo upuzi.
Ah. Ndio ulikuwa unamtext. Kutoka juu naona hakuna messages. Okay. Mfungulie ni statement yako ya bank. Shedia aliniambia uko na bank.
Sinanga mobile banking. Sinanga mobile banking.
Naweza confirm?
Yeah.
Mwizi.
Mwizi unaweza ibiwa nini? Hata mapenzi umeibiwa.
Kwani
We labda uibiwe tu Sina mobile banking.
Iko. Kuna mobile banking hapa. Niwekee pin.
Hii haitumiki.
Niwekee tu pin.
Haitumiki.
Niwekee mobile banking pin.
Haitumiki. Lakini ni nini uelewi?
huyu ni mwizi.
Sally. Sally.
Mimi ni mwizi nimekuibia nini?
Sitaki mjibizane. Niwekee tafadhali pin tu. Nataka confirm kitu.
Hii haifanyi.
Eka pin.
Haifanyi.
Eka pin.
Sasa inaweza kuwa isifanye niitisha pin.
Haifanyi.
Ina hang.
Mhm.
I load.
Bro, sina niitisha pin. Enter your pin. Niwekee pin tafadhali.
Haifanyi.
Kama ingekuwa inafanya ingekuwa na pin. Niwekee tafadhali.
Nasema haifanyi.
Ai, unaifanyia nini kama haifanyi?
Unaachana nayo. Twende kwa bank. Twende kwa bank.
Sitaki kwenda kwa bank. Nataka tu niangalie before tuende huko niangalie 3 months transactions peke yake.
Hii haifanyi. Hii haifanyi.
Sally, mbona unakuwa mgumu?
Si eti ni kukua mgumu.
Si umeniambia uta cooperate.
Nimekwambia sinanga mobile banking.
But hapa inaona inaitisha pin.
Inaitisha pini na sijui.
Kama acha nikwambie, ingekuwa ifanyi au ingekuwa inafanya.
Haifanyi.
Ingekuwa like ni ATM peke yake kwa bank. Ingeniambia this service haijakuwa registered.
Haya, twende kwa bank.
Aniambia nitembelee mhudumu aliye karibu. But inaitisha the pin.
Twende bank.
Sally, niweke pin.
Imagine haifanyi.
Tafadhali niweke pin.
Haifanyi.
Ndio tutatoka hapa tuende bank. But mimi nataka ni confirm kwanza tukiwa hapa na nitoke.
Na si twende bank.
Sally, unajishuku? Are you the one who did this thing?
For what? Haiwezi leta kwa nini yangu, obvious.
Nataka kuangalia transactions zimefanya.
Sasa transactions zangu nataka kufanyia za nini?
Shedi ameniambia, wacha nikwambie hizo hata nimekuja kupatana na wewe hapa. Shedi ameniambia pesa ame transfer kwako akaangalia zote. So I want to know kuna kwako pesa amekuwa akitumia akiwa huko.
Ati ametransfer pesa kwangu.
Sawa?
Aya, yes, aniitishe.
So tume approximate, I want to know the exact.
Yes, anaweza toa mini statement.
Ona, fanya aje bro?
Yes, anaweza toa mini statement.
Tuache tu issue mingi. Pesa zili alituma kwa akaunti yangu. Sasa fanya hivi. Si nikwambia nitataka kudeal na Sally. Twende unipatie logbook ya gari yako.
Check, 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 acha vita, acha vita, acha vita, acha bro, tafadhali, acha.
Twende.
Sally, Sally, wacha vita, wacheni vita bro. Bro.
Wewe si nitakugonga.
So na logbook tulisema tutadili na bank.
Wewe si nitakugonga.
Tutadili na bank.
Wewe si nitakugonga wewe.
Cheki, cheki.
Tunaenda na wewe saa hizi, utaenda kunipatia logbook na.
Logbook tutadili na bank. Acha, acha bro, bro. Sally, Sally.
Karibia nikumaliza na hii chupa kwenda hii.
Sally. Sally. Chupa ni ya nini?
Sasa unataka kunidunga?
Nikaribia nikuue na hii chupa.
Unataka kunidunga?
Sally. Bro, msidai wacha.
Si unikaribia. Hebu
Ah, unataka kunidunga?
Cheki.
nipe hiyo simu, nipe hiyo simu.
Cheki.
Wewe nikaribia nikuue saa hii kwenda hii.
Chukua.
Ona watu wameenda kukula ugali kwenyu.
Cheki bro. Cheki, cheki. Bro, bro, tafadhali. Sitaki vita. Msidungane na machupa. Sawa, Sally,
Ona hata anidungane.
We.
Cheki, acha na yeye, msidungane na machupa tafadhali. Bro, unataka kudungana na machupa shwari? Eh? Aya ya. Kamera person anaweza kuja? Au amepasua chupa hapa anataka kumdunga? Unaweza mulika hapa chini. Na ameenda akaenda.
So kuja hapa guy.
Ona makucha yenye ameniweka.
Eh?
Ona makucha yenye ameniweka.
Hebu kuja umulike. Inaonekana? Ai, ya pole bro. Wa? Wa, pole bro kai. Huyu mbona anakataa tusiangalie nini yake? Eh?
Bro, tuna deal na gaidi tu.
Eh?
Tuna deal na gaidi. Hiyo ni gaidi hiyo.
So bro, tutajua ukweli. Sawa? So guys, amekataa.
Mimi hadi namfuata. Sikudanganyi, namfuata.
Usimfuate bro. Usimfuate bro.
Sikudanganyi.
Usimfuate.
Imagine namfuata. Alafu ananitishia mimi anataka kuniua.
Sawa?
Imagine mimi bro saizi hata sijali kitu. Kufa hata niko ready. Na imagine namfuata nione kama atanidunga.
Ah bro, usimfuate bro, kuja tuongee bro.
Sikudanganyi.
Vita si poa. Eh? Bro, come tuongee. Kuja tuongee.